More than 20 families have been rendered homeless after a midnight fire destroyed a residential plot in Kiambaa village, that is in Kiambu County, reducing houses and property worth millions of shillings to ashes. Now the victims are appealing for urgent assistance as investigations into the cause of the fire continues.
The debris following a midnight fire that destroyed a residential plot in Kiambaa village, Kiambu County. The blaze is believed to have started in one of the single-room houses before spreading rapidly through the densely populated plot, destroying homes and property worth millions of shillings.
Kuamka saa 6 nikasikia mtu anapiga kelele nje akisema ni moto. Sasa vile nilisikia mambo na moto, sikukaa kwa nyumba, nikaamuka nikajitokelezea nje. Kutoka nje nikakuta hapa nje watu watatu, moto ikiwa imeanzia kwa nyumba ya kwanza hiyo. Sasa tukiwa tunajaribu kuzuia hiyo moto, tukaona tunashindikana, na ukweli tukaona kunayo mtu ako ndani ya nyumba pale. Tukawa tunakanyaka hiyo mlango tuweze kuokoa huyo mtu atoke ndani ya nyumba. Wakati huyo mtu alitoka ndani ya nyumba, kumtoa nje, moto ikatushinda nguvu. Tukaa tuko na maji hii kuweza kuzima hiyo moto, na tukaendelea hivyo hivyo, moto ikawa inatapakaa mpaka wakati mzima moto ilikuja, ndiye ikaweza kuanza kuzima kama moto imezidi na imeharibu kila kitu.
The affected families say they lost all their possessions, including household goods, identification documents, school uniforms and children's learning materials.
Kuna mama mwenye ako na watoto kama I think ni watoto watano hivi ama sita, na wote wamelala nje, hakuna kitu yoyote wameokoa, vitu zote zao zimechomeka, zimeisha kabisa.
Kuwa na kuku 20, matresi kadhaa, nguo za watoto zote mpaka kale kachanga zote zimechomeka. Kwa hiyo sina anything mbele na nyuma, vile niko hivi, niko na ile nguo ambayo tu nimevaa na wale watoto. Ile nguo wamevaa ni hiyo, vitabu, uniform zote na nini na kadhalika zote zimechomeka.
They are now appealing to well-wishers and government agencies for support as they seek to rebuild their lives.
Naweza omba our area governor, our area MP, our women rep wote wakuje wasaidie. Ndio sasa kama hawa watu wameathirika sasa, hatujui venye pahali watalala, pahali wenye chakula yenye watakula, akuje at least awasaidie ndio tuweze kuendelea.
Mungu asaidie, tusaidie hizo familia, tuguzwe na kila mtu ambaye atakuja na usaidizi, tunge makao. Mungu asaidie waendelee wapate mahali pa kuendelea.
Jacqueline Macharia for Lunchtime News.